الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل السعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملأ الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين.
والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه جل جلاله، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad rahila Ramadan, hakika imeondoka Ramadhani, imetuaga Ramadhani. Ramadhani imetupungia mkono wa baibai, kwa heri, tutakutana tena mwaka ujao. Wanataallam lirahili Ramadhani, na ukweli tunaumia, tunasikitika, tunakwazika kwa kuondoka Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ndani yake ilikuja na kheri nyingi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, raghima anfu mri'in thumma raghima man adraka Ramadhan wa lam yughfar lahu, amekosa kheri nyingi, amedondoka kwa kudhalilika, kudondokea pua yule mtu ambaye aliupata mwezi mtukufu wa Ramadhani, 10 la kwanza, 10 la pili na 10 la tatu, na likaisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, walam yughfar lahu, na hakusamehewa madhambi yake. Kwa ofa na kheri nyingi tulizoziona ndani ya Ramadhani, nataallam lirahili Ramadhani, tunaumia, tunasikitika, tuna majonzi kwa kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walakin la tataallama lirahili Ramadhani, lakini usisikitike, usihuzunike kwa kuondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa inna Ramadhana sayaud, kwa sababu mwezi wa Ramadhani utarudi tena mwakani, Ramadhani itakuja tena. Walakin taallam, lakini sikitika na huzunika na jiulize, faidha aada Ramadhan, itakapokuja kurudi mwakani Ramadhani, hal satakuna ala wajhi al-ard imma satakuna min arrahilin, utakuwepo itakaporudi ardhi katika mgongo wa ardhi, au na wewe ndugu yangu utakuwa miongoni mwa wasafiri. Ni wengi tulikuwa nao mwaka jana walitamani kuingia Ramadhani ya mwaka huu, walitamani kufunga pamoja nasi, lakini qudratillahi wa inayatuhu wote haukuwabariki mwezi wa Ramadhani, wameondoka ila rafiqi a'la. Sasa mimi na wewe cha kusikitika na kujiuliza, itakaporudi Ramadhani katika maisha haya tutakuwepo au na sisi tutakuwa miongoni mwa wasafiri? Kwa maana hiyo sasa, Inatakiwa siku mbili tatu zilizobakia, sumu soma muwadai. Somo yako unaofunga, funga saumu ya kuaga, sema pengine ndio mfungo wangu wa mwisho. Ukisimama tarawehe, sema hii ni tarawehe yangu ya mwisho ya kuaga. Ya dhal asafi, adui mkubwa nafsi zetu tumeziendekeza, zimetupeleka pahala pabaya sana. Wakati inaingia Rajab, ulikuwa ukiambiwa jiandae na Ramadhani, ikaja mpaka Shaaban, unasema inshallah nita. Adui mkubwa wa mwanadamu ni kitu kinaitwa saufa. Nita, usiseme nita, sema nina. Tukaambiwa Rajabun shahrul mazra, mwezi wa Rajab ni mwezi wa kilimo. Shika jembe, lima, acha maasi polepole, kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Lakini ikifika Shaaban tukaambiwa ni shahru siqaya, ni mwezi wa kumwagilia at least maji. Wanawachuoni wanauita mwezi wa Shaaban ni balozi wa Ramadhani. Mpaka ndani ya Shaaban bado umetarakib katika maasi ya kila sampuli, ukajipa amani, ukajipa hope, insha Allah nikiingia Ramadhani naacha maasi yote, nasali, nafunga, natubu, nalia, nasoma Qur'an. Ikaingia Ramadhani 10 la mwanzo, hata juzuu moja hujahitimisha, hata sura moja hujasoma. Imeingia 10 la kwanza, hata tarawehe moja hujapata kuidiriki, ile tarawehe tu yenyewe, hukufunga, hukusali. Lakini inasikitisha, ndani ya Ramadhani Ibilisi amefungwa, bado ukawa unatenda maasi yenye kumchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi yako ilikuwa chafu, ulikuwa naye mke wa halali, ukaona usimwendee sawa, ufanye na liwati ndani yake. Ikaja mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba insha Allah nitafanya toba. 10 la mwanzo likapita hivi hivi, ukasema tutizame 10 la pili, 10 la pili likapita hivi hivi. Huu ni mwezi wa Qur'an. Qur'ani ina haki yake, kwa mwaka lazima ihitimishwe mara mbili, kwa sababu Qur'ani hujjatul laka au alaika, itakutetea au itakushtaki. Na pale inaposomwa Qur'ani, ukihitimisha Qur'ani omba dua, kwa sababu baada ya kuhitimisha Qur'ani dua inakuwa makbul. Kheri hizi zote umenyimwa. Imekuwaje ndugu yangu Muislamu mpaka likaja 10 la mwisho? Hili 10 la mwisho hili ndani yake lina usiku wa cheo, Lailatul Qadr. Mtume akatueleza, fa idha dakhala ashrul awakhir min Ramadhan, ilikuwa likiingia ili 10 la mwisho la Ramadhan, shadda al-mizar, mambo matatu aliyokuwa akiyafanya. La mwanzo alikuwa akifunga mkaja Mtume, akikazana katika ibada kisawasawa, zile Qur'ani alizozisoma 10 la mwanzo na la pili anazidisha, sadaka alizokuwa akizitoa 10 la kwanza na la pili akiongeza, kila kitu akizidisha, istighfari, toba, kuswali, kutoa, akizidisha tena. Wewe bado umebakia nyuma na ulipania sana, ikija Ramadhani nitabadilika, lakini hukuweza kubadilika. Ndio pale Mustafa akasema raghima anfu mri'in, katika watu waliopata hasara ya kudumu ni yule ambaye amepata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi, umeisha mwezi wa Ramadhani, dhambi za zinaa nazo, kwa sababu zinaa kaendekeza mpaka ndani ya Ramadhani. Waislamu, si maudhui yangu kuzungumzia nafsi. Ndani ya Qur'ani Karim kuna nafsi za sampuli tatu, na kuna pahala nilizungumzia nafsi jana, ndio nikakumbuka maneno kama haya. Allah anasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, wale waliojitahidi jitihadi kwa ajili yetu sisi tutawaongoza katika kheri zetu, na Mungu yuko pamoja na watu wema. Imezungumzwa jihad. Hii jihad wanawachuoni wamegawa karibia milango 10. Ukifanya hivi itakuwa ni jihad, ukifanya vile itakuwa ni jihad. Miongoni mwa jihadi wakasema katika jihadi bora mujahadatu nafsi, ni kuipiga vita, ni kuipambania nafsi yako, allati tahmilu baina jambaini, hii roho yako ambayo unaibeba katika mwili wako.
Na wakasema ukifikiria katika aada aadin, katika maadui waliokuzunguka, adui namba moja ni nafsi yako mwanadamu. Na kama utashindwa kumpiga vita huyu adui yako huyu, hakuna adui ambaye mbele yake unaweza ukapambana naye. Qur'ani ikaorodhesha nafsi tatu, mimi nataja nne. Nafsi ya mwanzo ipo katika sura Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbuk. Asili ya nafsi, kuna watu wawili, kuna kichaa kamili, kuna mwendawazimu. Kichaa akikutana na mwendawazimu humtibua yule mwendawazimu ule mwendawazimu wake. Kichaa kamili Ibilisi laini. Mwendawazimu mara nyingine yafika, anatulia ule mwendawazimu wake. Mwendawazimu ni nafsi ya mwanadamu. Sasa Ibilisi adui wake katika mwili wa mwanadamu ni akili, ni fikra, ni wasila fahamu, kwa sababu akija akili inamkumbusha mwanadamu haya unayofanya ni mambo ya kishetani, rudi nyuma. Mpenzi wake ni moyo wako, ni roho yako, ni nafsi yako, kwa sababu nafsi asili yake amaratun bisu, inaamrisha maasi, inaamrisha machafu, inaamrisha maovu. Huyu nafsi. Sasa Mwenyezi Mungu akaiacha nafsi na wenda wazimu wake, akamkamata yule kichaa akamfungia motoni ili nafsi itulizane kidogo. Sasa kuna baadhi ya nafsi zimekufa kabisa. Kuna nafsi inaitwa amara, yaani nafsi yako hii kazi yake kuamrisha mambo maovu na machafu. Imam Ghazali anasema utajuaje kama wewe ndani ya Qur'an nafsi yako unabeba moyo gani? Ni amara. Chunga vitu vitatu vikipita mbele yako, hebu ushike moyo wako, utizame moyo wako, unaashumu vipi moyo wako? Mambo matatu yakipita mbele yako, itizame nafsi yako inasema nini. Ikiwa vitu vitatu hivi vikipita mbele yako, nafsi yako hata haishtuki, moyo wako umekufa kabla ya kifo chako. Katika dua zako usisahau kumwomba Allah akupe moyo, kwa sababu wewe ni mfu, unatembea huna moyo. Una moyo mbaya sana, moyo wako umekufa kabla ya kifo chako. Jambo la mwanzo anasema inda sala, ukiona watu wakiingia ndani ya kuswali, Allahu akbar, nafsi yako haipati khushui, ina mawazo ya nje, yani automatically hivi vitu. Ukiingia ndani ya sala una utulivu kabisa. Muombe Mungu akupe moyo, nafsi yako ni amara. Sehemu ya pili, inda tilawati alquran, ukisikia pahala panasomwa Qur'an, husisimki, hufikirii, hupati imani, una moyo uliokufa wewe. Sehemu ya tatu, inda janaza, ukisikia habari za msiba, jeneza limeletwa msikitini, watu wanazika kaburini, watu wanazika, wewe unaongea na simu, unavuta sigara, unapiga stori, unawaza mabaya kabisa. Wewe, Imam Ghazali anasema usisahau kumwomba Allah akupe moyo. Moyo huu una tabu mpaka Ramadhani imekuja, eti ndani ya Ramadhani umezini wewe, la haula wala quwwata. Abu Qatada anasema kama unavyoona ndani ya Ramadhani ukifanya kitu thawabu zake zinakuwa kubwa sana, na dhambi yake ni ya hali ya juu kabisa. Zinaa ulioitekeleza ndani ya Ramadhani usikompee na mwezi mwingine wowote. Tumeonywa sisi kuikabili miezi kama hii. Nafsi ya pili imejaa watu wengi, ni nafsi lawama. Kazi yake kujilaumu laumu, unafanya mwenyewe mabalaa yako. Yaani ukiambiwa mimi jana nimepitiwa na usingizi kizembezembe tu, pengine jana ndo Lailatul Qadr yenyewe, sijui itakuwaje. Nafsi yako ya kujilaumu hiyo. Ndio maana imewekwa katika Suratu Kiyama, ikumbushwe siku ya Kiyama. Hutakiwi Muislamu kujilaumu laumu, usikose kheri. Kila ningefanya hivi ingekuwa kheri, sijui kwa nini nimefanya vile. Nafsi safi iliyofaidika na Ramadhani inaitwa nafsul mutmainna, turji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Na nafsi ya mwisho chafu haikupata hata nafasi ya kukaa ndani ya Qur'an, ni nafsun ma lahu qima, ni nafsi haina kiwango, haina level. Ikiona mambo mazuri inafuata mkumbo, ikiona jambo baya mbele mbele ndio mstari wa mwanzo.
Wewe rafiki zako ni kina nani? Wewe nafsi wewe. Hivi sasa nafsi hii malahu qima ndani ya Ramadhani kama hii, tumeswali na wewe tarawehe, wote tumeaga maasi, lakini umemwambia mtu wako ili mosi tukutane, uliona kama ni kitubio. Hii ni nafsi ambayo haina level. Wewe unabeba moyo gani? Kwa hiyo tunajuta, itakaporudi Ramadhani tutakuwepo katika mgongo wa ardhi au tutakuwa miongoni mwa watu ambao tumeondoka katika maisha haya. Tunamwomba Mungu aturehemu, tunamwomba Allah atupe fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Ikhwata al-iman, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, nikichukua mara ya pili nasaha hii na kuhusieni pia nami kuhusia nafsi yangu dhaifu mno katika masala ya kujipinda katika kheri na kumcha Allah. Ndugu zangu wa Kiislamu, Ar-Ramadhanu yakfihi izza fa inna alhasanati fihi tatadhaaf. Ramadhani ina utukufu wa pekee kwa sababu mambo ya kheri yote yanapata ziada. Ibrahimu Nakhai anasema raka'atun fi Ramadhani bi alfi raka'a, rakaa moja ndani ya Ramadhani unalipwa rakaa 1000. Wa sajdatun fi Ramadhani bi alfi sajda, sijida moja ndani ya Ramadhani unapewa sijida 1000. Wa sadaqatun fi Ramadhani bi alfi sadaqa, sadaka moja unapewa maalfu ya sadaka. Wa tasbihatun fi Ramadhani bi alfi tasbiha, ukifanya tasbihi moja ni tasbihi nyingi sana. Ndani ya Ramadhani tuliohimizwa harisa ala taa, ongeza pupa ya kutenda kheri, wa hadhari maasi, kaa mbali na maasi. At'imu ja'ian, mlishe yule ambaye ana njaa. Aghith malhufan, fakrimu dhaifan, mkirimu mgeni wako. Wamsah ala rasi yatim, mtafute yatima, mfanyie wema, angalau shika kile kichwa chake. Waaslih baina mutakhasimatain, lakini suluhisha kati ya watu wawili waliogombana. Leo Ramadhani imeisha, kuna baadhi ya watu ilikuwa ni muhimu sana tuwafutarishe. Maisha ni magumu, hali inasikitisha, jua linawaka mpaka mifukoni. Ramadhani imekuja kufungua maisha yetu. Ramadhani imeleta rehema nyingi, lakini mwisho wa Ramadhani imekwisha. Kuna baadhi ya watu walikuomba futari, ndugu yangu Muislamu, nimefunga na watoto wadogo hawa, lakini hawana hata cha kukifuturu angalau kuwapongeza hawa watoto. Unwani yetu ya hotuba inasema, ikiwa umeshindwa kumfutarisha siku za Ramadhani, basi hebu jitahidi kumfurahisha siku za sikukuu. Inna Allaha fi auni al-abd, Mwenyezi Mungu atamsaidia mtu yoyote kufungua mambo yake. Ma kana al-abdu fi auni akhihi, kama mtu atasimama kusaidia wenzi wake. Kuna watu wana hali mbaya sana, uchumi ulikuwa mgumu kidogo, matajiri wamebana kidogo, kote duniani, sio Tanzania peke yake, hali ilikuwa mbaya. Kuna matilioni ya watu walikosa cha kufuturu, walifunga kwa unyonge mkubwa sana. Sasa hivi sasa zimebakia siku chache, si Jumatatu, pengine Jumanne, pengine Jumapili itakuja siku ya Idi. Laqad adhana Allahu lana walfarah wasurur, Mwenyezi Mungu ametupa sisi ruhusa ya kufurahi, kuenjoy, na hii ni sehemu ya ibada vile vile. Sasa leo siku ya Idi, kuna baadhi ya watoto wazazi wao si mayatima, wapo, lakini vitoto hivi vimefunga Ramadhani nzima, vimejipinda, vimefuturu hivyo hivyo, shida shida, futari za kuomba, futari za kuchuma.
Wallahi ninavyokuambia ndugu yangu Muislamu, mpaka sasa yuko kaka mmoja, yuko mzee mmoja, yuko ustadhi mmoja wa madrasa. Hasa maustadhi wa madrasa nchi hii wana matatizo wa ufukara waliopitiliza kabisa. Sasa yupo mtu ambaye mpaka taimu hii wallahi hajui mke atavaa nini, hajui watoto watavaa nini, anatamani watoto hawa kuwaondoshea huzuni. Watoto mimi nipo baba yao wala sijafa. Huyu Ashura amefunga somo 15 kashindwa kumalizia. Huyu dadake ni mdogo, tunaambia wewe bado umri wa kufunga bado, lakini mtoto kafunga zote. Baibui lake litapatikanaje? Kikanzu kitapatikanaje? Hivi sasa wanaume wameshangaa. Unakutana na mwanaume anasema wallahi mpaka leo mimi sijui nitaanzia wapi, hii familia nitaipeleka wapi? Mama anasalimu amri, anasema mume wangu mimi nishakuwa mtu mzima, sina neno na nisivae kwa sababu hatuna. Hawa malaika wadogo watoto tunawapeleka wapi watoto hawa? Sawa, tutasema tusiwavishe. Je, siku ya Idi tuwafungie ndani? Watoto wa jirani watavaa. Mimi ndo, wewe ndo baba yetu, tunakutegemea wewe. Watoto watafanyaje? Hii ni sikukuu ya Kiislamu, na sikukuu hii ni jambo kubwa, na sikukuu hii inajirudia kwa mwaka mara moja. Hii sikukuu kwanza mjue inatakiwa ipromotiwe sana. Wenzetu wa upande wa kushoto, ikifikia Kwaresma, ikifikia Christmas, utaona mmoja mmoja mpaka majority mtaani unakuta indication kwamba kuna Christmas. Watanunua miti ya Christmas, watanunua vile vimondo vinawakawaka, wanajiandaa na jambo la sikukuu. Mimi na wewe si mtume tu hivyo, Qur'ani imetuamrisha kuliadhimisha jambo hili. Mtaliona jambo dogo. Dhalika wa man yu'azzimu sha'air Allah, dhalika wa man yu'azzim hurumati llah fahuwa min taqwal qulub fahuwa khairun 'inda rabbi. Aya zote hizo katika sura moja, katika sura Yunus, Allah anasema yule ambaye atatukuza vitukufu vya Allah, zile ishara kubwa kubwa za Allah, miongoni mwa vitukufu vya Allah ni hii miusimu mikubwa mikubwa, Idi ndogo, Idi kubwa, siku za Arafa, siku za kwenda Maka, siku za Ijumaa. Hizi siku kila mmoja itakiwa viadhimishe. Yule mtu ambaye ana pesa anazionea ubakhili ili watoto wasivae, kisa anajenga, amewadhulumu watoto wa hii sikukuu yetu Waislamu. Ndio maana mpaka Mtume anatueleza ukienda kuswali Idi sunna kana khalatu tariq, ni kuipishanisha njia. Yaani umekuja na njia hii kuja kuswali Idi, usirudi ile ile, pata sunna njia ya pili. Kwa nini? Kuna kupongezwa na mikono ya malaika, kibarua kikubwa cha kushinda njaa mwezi mzima, tena ili kutia raha, kwa sababu kutembea kwa miguu kama chombo unacho umekiacha kuna raha zake kuliko kwenda kwa gari. Sayyidina Ali asema mina sunna adhihabu mash au dhihabu bil mash, ni kwenda kwa miguu katika Idi. Idi hii ni Idi ambayo mwanzo tu ukishapambazuka haturuhusiwi kwenda kuswali mpaka tufungue kinywa. Lakini baada ya yote, Idi hii ni marufuku kabisa watu kukasirika. Ndio maana baada ya aya za Ramadhani, aya zinazofuatia zinatukataza dhulma na ugomvi na chuki, zinataka tufurahi. Anasema wala taakulu amwalakum bil batil, msiliane mali zenu kwa batili, msidhulumiane. Ina maana siku ya Idi ile siku yake, we mwenyewe jizuie, mwambie mke wako au wake zako wawili, hata mtu kama ana jambo, siku nzima ya Idi ni haramu kukasirika. Kama mwenzio amekukanyaga, vumilia mpaka siku ikipita usiku, tutajadili jambo hili. Mpaka Mtume akasisitiza an Ummi Atiyata radhiyallahu ta'ala anha. Ummi Atiya anasema umirna an nukhrija al-awatiqa wal-huyyata liyashhadna al-khair wa da'wata al-muslimin wa ta'tazil al-huyyata musalla. Siku ya Idi ule uzito wake tumeamrishwa tuwatoe wafanyakazi, mahausi girl, shaghala. Usimwambie mtoto wa watu wewe pika tukija tule, aende kwenye Idi. Sio yeye tu, mwanamke aliokuwa nifasi, Mwanamke aliyokuwa na hedhi mchafu, usimwambie wewe tusubiri, aende kwenye Idi, aende. Anasema liyashhaduna alkhair, kwa uzito wa sikukuu ile na kufurahi, washuhudie ile kheri, washuhudie sikukuu. Allahu akbar, Allah, takbira zile zinapoendelea wote washuhudie. Wataatazili alhujjat almusalla, wenye hedhi wakae pembezoni, wawatizame, wasikanyage ule msalla kwa sababu ni wachafu, lakini waende kwenye Idi. Uzito wa jambo hili mpaka sasa, si umefunga siku 29 au 30, saumu yako inakuwa muallaqun baina sama, Mungu haipokei mpaka utoe zakatul fitri. Kwa nini? Kwa sababu kama kuna Muislamu hana cha kukila siku hiyo, saumu yako haipandishi mbinguni. Mlishe kama unavyokula wewe, ni siku ya kufurahi. Sasa je, zipo zakatul fitri, lakini pia kuna masala ya watoto kuvaa Waislamu. Siku ya Ijumaa hii Ijumaa mnayoiona, ukiacha Ijumaa imekuja nasi ndani ya Qur'ani, khudhu zinatakum inda likulli masjid, kila mkienda kusali chukueni mavazi yenu, mapambo yenu, nguo zenu. Ukienda kuswali inatakiwa uvae smart zaidi kuliko katika shughuli za kawaida. Tena siku ya Ijumaa imesuniwa sasa mavazi meupe. Je, ikija Idi, ili tupate nguo mpya, tupate nguo nzuri, hasa watoto wapendeze, ni sikukuu yetu kubwa kabisa hii. Kwa hiyo tunataka kusema hivi, ndugu yangu Muislamu, jiongeze kidogo. Kama wallahi una uwezo wa kumsaidia mwanaume mwenzio akailea familia yako ukaingiza furaha. Angalia Mtume kamkuta Zaid bin Haritha, siku nyingine kamkuta yatima Mtume. Siku ya sikukuu watu wanafurahia, watu wanasherehekea Madina hiyo, kamkuta mtoto kainama hivi anatoa machozi. Mtume anampata mtoto yule, anamwambia, kwa nini mwanangu unahuzunika siku ya furaha? Unaonaje mimi Muhammad nikawa baba yako? Unaonaje mke wangu Khadija akawa mama yako? Mtume anamchukua mtoto kumlea, kumwondoshea huzuni. Siku nyingine Mtume hapendi watu wawe na huzuni. Watu wameenda jihad, waume wameuliwa, wanawake wamebakia wajane. Mtume anapita nyumba ya kila mujahidi mmoja baada ya mwingine, analia nyumba hii, anamwambia watoto wako ni watoto wangu, msiwe na wasiwasi. Mtume analia pamoja na wao kupunguza huzuni. Anaenda msiba wa pili, akifika analia pamoja na wao. Leo sisi wa baba tunalia. Unajua tunalia nini? Tunamshukuru Allah ametupa watoto, lakini wale watoto tunashindwa kuwapa furaha. Nyie wote ni wazazi, wallahi nyie wote ni wazazi. Mtoto hana hata kiatu, hata kijiguo cha kumdanganya tu kila saa. Mama watoto anakuuliza, sasa nguo za watoto itakuwa vipi? Mimi hata sielewi, sijui tutafanya nini. Na kuna baadhi ya watu ana uwezo wa kuwasaidia watu sikukuu yao ikawa vizuri, hata watu 10. Na watu hawataki mambo mengi. Juzi nilikuwa na rafiki yangu kipenzi, namuuliza tu, rafiki yangu nakupenda sana kwa ajili ya Allah, sikukuu hii mpaka Marekani vyuma vimekaza hivi sasa, uchumi ni mgumu, hali hazieleweki. Hivi nyumbani kwako kunahitaji kama milioni nzima ili familia ifurahi? Wallahi aliniambia neno moja adhima, Sheikh, nikiwatoa watoto mimi na mke wangu, watoto tu ili wafurahi, masuhulia hawa laki laki na nusu washafurahi. Basi nakuambia hivi, mtu mpe laki, mpe 200,000, mpe 300,000, bwana nakupa kawafanyie huyu hakusahau, na huu ni wema mkubwa na amali kubwa baada ya amali ya faraid, idkhalu sururi ala muslim, kuingiza furaha kwa Waislamu. Niombe kama nilivyoomba wiki iliyopita, tuanzeni na viongozi, maimamu wana hali mbaya, maustadhi wa madrasa wanasikitisha hali zao. Ukihesabu watu wanaolala njaa, maustadhi wa madrasa. Nataka nikuambieni maimamu wengi, msiseme nyumba, kiwanja hawana. Maimamu wengi ukiwatathmini, kodi zinawasumbua. Imamu siku ya Idi anafukuzwa msikitini, lakini maamuma wake wanafurahia, mpaka watu maskini wanapata unyonge, wanakuwa wanyonge kabisa. Ndio mmoja akasema alislamu huwa dini ma asabahu rijal, Uislamu ni dini, lakini haijapata watu, haina watu, hawaenzi viongozi.
wala Masihia. Hizo dini zingine ni propaganda tu, lakini zimepata watu, wana mipango, wanawashika watu wao. Kwa hiyo tuwakimbilie wajane, tukae nao tuwasaidie. Tuwakimbilie wazee, tukae nao tuwasaidie. Tuwakimbilie watu walioishiwa, mafukara tunao. Anza na msikiti ulioswali nao. Idi hii tujitahidi kusaidiana, ndugu zangu wa Kiislamu. Wafanya biashara kwako 200,000 300,000 si kitu. Waridhishe watu. Kumpa mwanaume mwenzio msaada si jambo bora. Dini imefika hapa, watu walikuwa wakibebana, walikuwa wakisaidiana kabisa. Mimi kama mtu ambaye Allah amenijalia kunikunjia jamii, naongea na watu wa sampuli mbalimbali kuanzia ndani ya Ramadhani. Kila ninapotoa mhadhara nakutana na watu wawili watatu wanalia hali mbaya sana. Hivi sasa kwenye sikukuu watu wanalia hatari. Yaani kuna baadhi ya watu wanasema sijui hata nikimbie, sijui hata nife, sijui hata nifanye nini, watoto wangu wanakuwa kama mayatima. Hawa ni mtu ana baba na watoto. Vipi wale ambao wameondokewa? Na tunaambiwa Dar es Salaam peke yake kila siku zinatoka talaka 300. Kwa hiyo wajane ni wengi sana. Wako wanawake waliopewa mimba tu hivi wanahangaika barabarani na watoto. Wako wengine wameachwa bila ya haki na vitoto vitatu vinne vitano, wanapata tabu, hawajui sikukuu itakuwaje hawa. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, ni sikukuu yetu, tusaidiane kwa ajili ya Allah. Na wale ambao hatukuitumia Ramadhani vyema, tusikate tamaa. Hizi siku mbili tatu ukirudi kwa Allah, Allah anakupokea. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah atupe afya kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Idi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe pesa kwa ajili ya kuenjoy sikukuu ya Idi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuenjoy sikukuu ya Idi na akatulipe malipo mema, atuingize peponi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab